Na vile vile kama kwenye hii story umefuatilia vizuri, tunaambiwa kwamba kuna balozi ambaye naye yupo hapa katikati, ambako ndiko alikofia huyu dada marehemu Rahima. Sasa hebu twende tuweze kujua zaidi, kwa sababu story imeshaanza kuchanganya changanya, lakini tutapata tu ukweli wake. Twende kwa balozi naye tuweze kupata ufafanuzi zaidi, na yeye tusikie kwa upande wake ana yapi ya kutuambia kuhusiana na hiki kisa. Sasa hivi nipo kwa balozi ambaye ametajwa katika story hii wakati tunaendelea kuifuatilia, na yeye sasa aweze kutuambia kwa upande wake, maana tunaambiwa alifia kwa balozi. Balozi huyu hapa tunaye, hebu tuendelee na story. Sasa hebu tupe hii hadithi ya Rahima ikawaje?
Hadithi ya Rahima ikawa hivi. Alivyokuja hapa akasema, wanangu nataka kumpiga, nimekimbia. Sasa kama balozi nipokee. Lakini sikumuona na uvimbe wowote. Lakini alikuwa mwenyewe anaumwa na tumbo limekuwa kiko hivi. Mguu nao mmoja umevimba. Kamkaribisha mgonjwa ni mimi mwenyewe hapa ndani. Amekuja siku ya Ijumaa, Jumamosi naye ni mzuri tu. Jumatatu anakuja, akilala asubuhi anapanda huko juu, anauza pombe. Mimi ni mgonjwa. Akasema dada, hapa mpaka upone, nipo tu. Haya. Akaondoka. Asubuhi anaenda. Jumanne ameenda. Jumatano akashindwa kwenda wapi? Huko juu. Namwambia mwenzangu, nasema nina mimba lakini si mimba, kwa nini tumbo liko hivyo halafu uende hospitali? Kama ni mimba kajaribiwe kupimwa. Akakataa. Ila Jumatano alivyoshikwa hapa, kwa kuwa mgonjwa ni mimi wa mguu. Namwambia mwenzangu, nenda hospitali. Asema nitaenda. Nenda hospitali, asema nitaenda. Alhamisi nilivyomuona ameshikika na mimi pale kuamka siwezi. Katuma mtu, kamwambia wewe bwana wake aje afanyeje? Amchukue mke wake ampeleke hospitali. Kwa sababu huyu mtu nikimwangalia hana uwezo wa kukaa kwenye pikipiki. Bado bwana wake hakutokea, tayari amefariki. Kukaja mtu sasa anakuja kuniangalia mimi mgonjwa ni mimi. Yeye anambia jamani, huyu mtu anaumwa. Pamoja mimi naumwa lakini huyu anaumwa sana. Basi pale. Ukaja mtu yule akatoka. Ukaja mwingine. Jamani, huyu mtu anaumwa. Manake bado hakutokea. Yule niliyekuambia huyu mtu anaumwa, akimshika hivi tayari ameshafariki. Mpaka nikacheka. Jamani, hivi ni nini? Mgonjwa ni mimi, ingefaa nife mimi. Huyu mwenzangu amefariki kwa sababu gani? Baada ya hapa tukapiga simu yangu mimi mwenyewe kwao Mayo. Jamani, mtu amefanyaje? Amekufa. Wakaja. Walivyokuja hapa, kwa sababu kule aliambiwa kuwa amekimbia kwa balozi, kule ndugu zake wamepigiwa simu. Walitaka waje siku ya Ijumaa kuuliza kuwa amefika huko kwa balozi kwa sababu gani. Akafariki Ijumaa, Alhamisi. Maana alikuwa akasema mmempiga ndugu yetu. Sasa kaka zake marehemu.
Nani huyo anasema hivi?
Na yule akatoa jibu akasema, kama mna uhakika nimemuua, katafuteni nani aje apimwe. Sasa walipofikisha pale, wakija wakimwangalia majeraha hamna, wakaamua tu wakamchukua.
Lakini si unajua unaweza ukapata majeraha ya ndani, sio lazima majeraha ya nje.
Ayo siwezi nikafahamu kwa kuwa
Hujui kama unaweza ukapata majeraha ya ndani?
ni kweli najua.
Unajua?
Sasa hapa walivyosema kwa akapimwe, hawa ndugu zake wakaamua kuchukua maiti wao wakaondoka. Akiangalia kuona majeraha wakachukua maiti wao wakaondoka.
Lakini wewe si kiongozi, ungewashauri wanaweza kwamba akawa na majeraha ya ndani.
Ngoja nikwambie sasa, mimi ni kiongozi pamoja mgonjwa. Kwa mwenyekiti wa kijiji mwenyewe ni angepata yeye ushauri kushinda kuliko mimi mgonjwa. Sina uwezo wa kuchukua jukumu la mwenzangu kwa sababu mimi naumwa sana. Hata hawa kaka zake wanafahamu. Hata wananchi, hata watu hapa.
Lakini yeye alikuja kwako, hakwenda kwa mwenyekiti. Amekuja kwako kama balozi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Pamoja na ubalozi wangu lakini amemkuta mgonjwa. Nisikize ugonjwa wangu. Sasa alivyokufa tayari nikaja hapa nikabebwa. Nikazungumza ukweli niliouona. Kufika pale nikamwambia jamani, huyo mtu nimempokea kwa sababu akasema ni vurugu na nini na bwanake. Lakini sio kwa nimemwona amepigwa sana kuvimba, Lakini mwenyewe alikuwa amevimba tumbo. Akasema ni mjamzito.
Lakini alikwambia amepigwa na mume wake.
Akasema nimekimbia vurugu.
Sasa hiyo kukimbia vurugu, we ulielewaje?
Nimeelewa mwenzangu alivyokimbia vurugu kama balozi, lazima nimfanyeje? Nimhifadhi asije kaenda kupigwa.
Mtu akwambia amekimbia vurugu.
Na ikiwa ni mgonjwa kuamka siwezi, kwa niende kwa mwenyekiti wa kijiji, jamani kuna mtu amekuja, siwezi hata kuamka, hata hapa akifariki nimebebwa mgongoni. Kifika nikaeleza hivyo hivyo, kwa nimempokea kwa sababu hiyo, alivyokimbia vurugu, alivyokuja na ikiwa na mimi ni mgonjwa, nimempokea. Sasa alivyokuja hapa kama mtu aliyekuja kujihifadhi tu. Lakini kama alikuwa nimepigwa sana niende kuripoti, angeenda kwa mwenyekiti wa kijiji au ofisini. Hakuenda sehemu yoyote, hakuja kuripoti. Amekuja ni mhifadhi tu.
Majukumu yako kama balozi kwenye hizi nyumba ni yapi?
Majukumu yapo, kama mtu akija akisema nimekuletea kesi, unaizungumza. Sasa mtu akija akikwambia mimi hapa nimekuja tu kujihifadhi kidogo, lakini unajua kwa kabisa huyu mtu amekimbia tu, lakini ataenda kwake. Hakushitaki, ama angeshitaki ningezungumza.
Baada ya kuzikwa huyo marehemu, ni taarifa zipi nyingine umezipata?
Ni hizo hizo za kusema ametoka damu ya kinywa. Ile ilikuwa hapa hapa, sikufika mpaka sasa hivi, sijui yake kwa iko wapi, hapana. Sikufika huko kwa sababu ni mgonjwa.
Tumeshaelewa, lakini tunasema kwamba
Nimesikia hayo ametoka damu ya kinywa, lakini
hali ya wanawake wa hapa kijijini na hasa hizi nyumba unazosimamia kuhusu wanaume kuwapiga wake zao ikoje?
sikuona, sikuwahi kuona.
Sio wewe. Hujawahi kusikia wala kuona wanaume wa huko hawapigi kabisa wake zao?
Labda mimi nilikuwa napigwa na bwanangu, tumeachana, ninakaa mwenyewe hapa, hata nyarifa nalifahamu. Sasa nikikataa siri itatoboka tu. Amenipiga sana mpaka sasa hivi hata sehemu hii kumevimba hapa. Kamwambia basi tuachane, hakuna maisha ya kupigana siku hizi. Mwili wangu mwenyewe ni mdogo, ukinipiga unataniua bure. Kamwambia ondoka. Sasa hapa sikuwahi kuona mtu akipelekwa kwenye serikali kwa nimepigwa.
Jamani, umemsikiliza balozi vizuri sana. Ukifuatilia stori hii kuanzia kwa ndugu wa marehemu, ukaja kwa mwenyekiti wa kijiji, ukaja kwa balozi, wote wanaongea vitu tofauti. Kila mtu anaishi ulimwengu wake. Sasa ni wakati wa kujiuliza majukumu ya viongozi wetu wa serikali kuanzia zile ngazi za chini kabisa kule mashinani, wanatimizaje majukumu yao na masuala mbalimbali, kwa sababu hapa mara balozi watuambia alikuja kama shoga yangu, hakuja kama amekuja kwa balozi kushtaki, lakini alimwambia kwamba nimekimbia fujo za mume wangu. Sasa hapo we ni kiongozi, ukiacha ushoga, ukisimama kama kiongozi unalitatuaje swala kama hilo? Kwa hiyo ni mambo ambayo inabidi sasa tuendelee kuyajadili kwa mapana na marefu, ili tuweze kuona ni vipi tunajenga misingi vizuri, ili tuweze kuwa na jamii iliyo salama.
Wanawake